Wasallam kuwaambia masahaba na tumeambiwa sote, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, nye Waislamu nye, jambo lolote ambalo mimi nakukatazeni, maana yake hilo ni baya, liacheni, kaeni mbali nalo. Wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, mkiona nimetoa agizo, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake. Ma nahaitukum anhu, ninalokukatazeni, fajtanibuhu, katazikeni, achaneni nalo. Wama amartukum bihi, na jambo lolote nitakalo kuamrisheni, Mtume anasema fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kiasi cha uwezo wenu. Innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika kilichowaangamizisha wenzenu waliopita huko nyuma kabla yenu, yani watu waliopelekewa mitume kabla yetu, kilichopelekea waangamizwe, kama mmesikia akina Thamudi wameangamizwa, Adi wameangamizwa, kaumu Nuhu wameangamizwa, kaumu Lutu wameangamizwa, nani wameangamizwa, watu wa Musa na Isa wamegeuzwa makima na manguruwe. Kilichopelekea watu waadhibiwe, kathratu masailihim, ni kudadisi kwao sana mambo, wakhtilafuhum ila anbiyaihim, na wanapodadisi mambo wakayatia kwenye mijadala, wakafungua open discussion, matokeo yake akili zao huwatuma waje na maazimio mapya, na yale maazimio wanayoyapata baada ya kujadili wao huyaona bora zaidi kuliko kile walichoambiwa na mtume wao. Sasa mazao ya kujadili vitu, ikhtilafuhum ila anbiyaihim, watu wanakuja na new idea, wanakuja na maazimio mapya ambayo yanatofautiana na mitume wao. Kwa hiyo wote walioangamizwa ni kwamba mitume wao wamewaletea mambo, wametumwa, wao wakayaona si muwafaka, wakayawacha, wakafata yale walioyaona wao ni bora, na yale walioyaona wao ni bora kwa Allah sio bora, wamehesabika ni wamempuuza mjumbe aliyetumwa. Kwa hiyo sasa kukatokezea ukinzani, mtume anaamrisha hivi, hawamsikii, wanafanya vile walivyozoea, wanavyopenda, mpaka wanaangamizwa. Kwa hiyo na nyinyi, mtume ndo maana akamwambia, na nyinyi tahadharini na kuja kuangamizwa, nisikilizeni na munitii, mtakachokukatazeni katazikeni, mtakachokuamrisheni kitekelezeni, kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake.